Stages of a believer ama ya Mkristo, ambazo stages nne ambazo unastahili kwenda. Na naomba tuwe makini, kwa sababu bila kuelewa mambo haya hatutaweza kuwa washindi, hatutaweza kushinda zile vitu ambavyo vimetukalia, ambavyo vimetufinyilia, ambavyo vimekuwa vikitutesa miaka yote. Kwa hivyo lakini tutakapoelewa hizi stages nne ama hatua nne za Mkristo, utajichukulia tu kwenda namna hiyo na hutaweza kujua umetoka wapi na unaenda wapi. Siku ile ingine tulisoma maandiko ambayo yako katika kitabu cha Mithali. Nafikiri it is Proverbs, I think 18:10 or 29:18. Where there is no vision, people perish. Which scripture is that? I think it is 29 verse 18. Nataka kufundisha jamani, kwa hivyo naomba na nashukuru Mungu leo hakuna joto, baridi haiwezi kukuruhusu ulale. Joto ndio inasababisha tunalala, lakini leo ukiwa na baridi namna hiyo hauwezi kulala, labda uamue kunifungia moyo. Lakini ukiwa pamoja na mimi na ukiwa unaendelea na mimi kile naeleza, hauwezi kulala. 29 verse 18, let me confirm. Inasema ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuilia. Pasipo maono. Maono ni nini? Maono ni ile picha unaiona ya kesho. Maono ni ile sura ya maisha yako unaiona ya kesho. Maono ni kile unatarajia kesho. That is the vision. So mahali pasipo na maono watu hukosa kujizuilia. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ukiwa na picha ambayo unaiona mbele, ukiwa kijana, na by the way, haya mambo tunastahili tuyaongee kwa sababu ina affect spiritually and even physically. Katika maisha ya kawaida, kijana ukiwa hauna maono, nataka nikwambie hata hutajua kwa nini uko shuleni. Mwingine ako shuleni kwa sababu mwalimu ni mkali sana. Mwingine ako shuleni kwa sababu mzazi hawezi kumpa nafasi ya kukataa shule. Mwingine ako shuleni kwa sababu anajua akikosa kwenda shule serikali itamkamata. Lakini unastahili ukiwa mwanafunzi ujue ni kwa nini uko shuleni. Na ukishajua kwa nini uko shuleni, iwe ni kwa sababu kuna kitu unaona kesho. Haustahili kuwa mzazi ndiye anahuzunika wakati hauperform vizuri, ama pengine class teacher anahuzunika kwa sababu hauperform vizuri, lakini wewe uko comfortable. Wewe ndiye wa kwanza kuugua kwa sababu if you are intending to be a doctor, if you are intending to be a teacher, if you are intending to be a senior person in this country, lazima uhakikishe kwamba hatua zako za masomo zinalingana na kile unaona mbele. Hayo ni maisha ya kawaida. Kijana, maisha ya kawaida, kama unatarajia siku moja kuwa na familia, uwe na mke, uwe na watoto, watoto wasome, watoto wakule vizuri, watoto wavae vizuri, hata katika maisha ya ujana kuna vitu hauwezi kufanya. Because whatever you do today, it will affect your vision tomorrow. Vile vile ukiwa mama na ukiwa mzee, sometimes I want to encourage, kuna ndoa ziko na shida, ndoa ziko na shida, misukasuko kila wakati, lakini ni vizuri uelewe ya kwamba your endurance, your patience, kuvumilia kwako kwa ndoa, kuna kitu unajenga kesho kwa watoto wako, kuna kitu unajenga kesho kwa familia yako. Na by the way, hata kama kuna tatizo zinatokea kwa ndoa ama imetokea kwa zile ndoa tuko ndani yake saa hii, haitazuia tuongee, haitatuzuia kuongea ukweli. Nataka niwaambie wapendwa, wakati ambao ndoa imevunjika, uwanga imeinua ki stronghold, kingome ambacho kesho shetani aliye mstaki wetu atainuka na hicho kilichofanyika, atainuka.
Na atadai watoto wengine kwa hiyo madhabahu, atawadai watoto wengine kwa hiyo ngome. So saa zile mnaona ndoa zetu zinavunjika, nataka niseme hazijavunjika tu peke yake, but there is a mission, there is a devil mission behind what has happened. Niongee ama nisiongee? Na si, sometimes I understand, sometimes I understand. Kwanza ndoa ni ya watu wangapi? Simunitikie kama tuko pamoja. Ndoa ni ya watu wangapi? Mmoja akiamua kurudi nyuma na mmoja aamue sitaki ndoa, kwani atafungwa na kamba hapo? Si atachomoka? Akishachomoka hiyo ndoa ni ya watu wawili tena, si imevunjika hiyo? Na hiyo ndio shida tuko nayo katika nchi yetu kwa sababu ama maisha ya sasa, na inachangiwa na mambo fulani fulani. The other day I was talking to one of the magistrate, akaniambia tumepewa mandate ya kwamba issue ya divorce isiwekwe mwezi mzima, isiwekwe, yaani ikienda sana ni maximum iwe 3 months. The reason why koti mbeleni ilikuwa inalazimisha watu kukaa pamoja, lakini wamegundua saa hii unalazimisha watu kukaa pamoja, kesho mnazika mmoja, kesho mnakuta watu wameuana. Lakini saa hii serikali imetoa mwelekeo ya kwamba watu wakiomba divorce, hata ikiwezekana 2 weeks wapewe, waachane, kila mtu aende zake. But that's not the will of God. Huo si ukweli wa maandiko. Ukweli wa maandiko ni huu ya kwamba shetani akishatake advantage ya kuvunja ndoa, anakuja sasa. The Bible says, as the mother, as the daughter, as the father, as the son. Kwa hivyo hii ya kuvunjika kwa ndoa anaitumia kama madhabahu sasa ya kudai wale watoto. Kijana asikae na mke, msichana asikae na mume, ili mission yake itimie. That's why I'm saying where there is vision, mahali kulipo na maono watu hujizuia. Hata kama kuna uzito namna gani katika ndoa, vumilia, jikaze, omba Mungu, kwa sababu uko na maono ya kesho watoto wako waweze kusimama katika ndoa zao. Na kama imetokea imevunjika, na kwa sababu haungeweza kuzuia kuvunjika, usijali, simama kwa madhabahu ili ukapate kukanusha, ukamnyime shetani kile anaweza kusudia kufanya kwa uzao wako kupitia kile kimefanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu inatendeka. Na siku Jumapili niliwaambia kitu ya kwamba shetani akisimama mahali kusema ya kwamba huyu hawa watoto wasiwe katika ndoa kwa sababu hii, na asimame hapo, ako radhi hata kuondoa mmoja. Ako radhi. So it is so very powerful. That's why I'm saying where there is vision, mahali kuliko na maono, watu hujizuia. Tutajizuia katika ndoa zetu, tusimamishe ndoa zetu sababu tuko na maono ya kesho. Kuna mambo tutajizuia kwa sababu ya yale maono tuko nayo. Na nataka kusema ya kwamba maisha pia ya Mkristo iko na maono. Ni lazima ujue unatoka wapi na unaenda wapi. Four stages. Stage number 1 ni kwamba maisha yako ya mbeleni ulikuwa mtu wa aina gani? Where were you before you received Christ Jesus as your personal savior? Ulikuwa mtu wa aina gani? Ulikuwa mwizi? Ulikuwa mchawi? Ulikuwa mkorofi? Ulikuwa msherati? Ulikuwa mtu wa aina gani kabla hujaokoka? Ulikuwa mtu wa aina gani? Tungesema kila mmoja atoe ushuhuda wake hapa. Nataka nikuambia kwamba utasikia mambo makubwa sana na mambo mazito, kwa sababu kila mmoja wetu anajua kile alichokuwa kabla hujaokoka. Na nataka nikueleze ya kwamba hakuna dhambi kubwa na ndogo. Ile dhambi kubwa kuliko zingine zote ni kutookoka. Hata kama ulikuwa mlevi, mwingine anasema ya kwamba mimi hata kama sijaokoka, lakini mimi hata sina dhambi kama za mtu fulani.
Nataka nikwambie dhambi ya kwanza na laana ya kwanza ile ambayo ilitukalia kabla tujaokoka ni kutookoka. Kwa hivyo hakuna kilo ya kupima kilo ulikuwa unafanya. Hakuna kilo ya kupima kilo ulikuwa unafanya. Wewe wajua mwenyewe. Mahali Mungu alikutoa wewe wajua mwenyewe. Lakini Biblia iko very specific, inasema waliosamehewa sana walipenda sana. Yule ambaye anaona zile dhambi Mungu alimkomboa kwake anapenda Mungu sana. Mfano mzuri sana, angalieni Mariamu Magdalene, Mary Magdalene. Mary Magdalene alikuwa na pepo, alikuwa amebeba pepo. Legion alikuwa amebeba pepo. Sijui zilikuwa ngapi, wasomi wa Biblia. Zilikuwa ngapi? Mary Magdalene alikuwa amebeba pepo, si matani. Na yeye alipokombolewa na Yesu akasamehewa. Tunaona mwanamke wa pekee ambaye hata anampanguza Yesu miguu yake na nywele zake anampaka marashi. Mwanamke wa kwanza aliyeenda kaburini akakuta kwamba Yesu amefufuka. The first woman and the first person kwenda kaburini kutambua kwamba Yesu amefufuka, kwa sababu siku zote alikaa akisema kwamba kama si huyu Yesu ningekuwa mapepo yameninyonga, kama si huyu Yesu pengine maisha yangu ingekuwa imeangamia. Nataka nikueleze, lazima kwanza ujue Yesu amekutoa wapi. Na ukijua kule Yesu amekutoa, kwa sababu pasipo maono watu hukosa kujizuia, utakuwa unajua ya kwamba mahali Yesu alinitoa, wacha nisirudishwe na chochote, wacha nisirudishwe na mtu yoyote. Can you imagine ya kwamba hakuna mke ameruhusiwa kukurudisha kule ulikuwa kabla hujaokoka? Hakuna mume ameruhusiwa kukurudisha kule ulikuwa kabla hujaokoka. Hata mtoto wako asikurudishe kule ulikuwa kabla hujaokoka. Ni heri mchore laini, umwambie tuchore laini hapo, sifuke hapa. Ndio sababu wokovu ulifichwa ndani. Unaweza pakwa kinyesi leo, lakini kesho ukanukia marashi, kwa sababu wokovu ulifichwa ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Oh, mtoto ajirusharushe, ajirusharushe. Nasikia mzazi anasema huyu anataka kunitoa kwa wema wa Bwana. Hakuna cha wema wa Bwana, maisha ni yake. Akitaka kuacha wokovu ni mtoto wako, akiamua ni ukaidi, ni ukaidi, arudi nyuma awe mkaidi, mwache awe kaidi namna hiyo. Hey, Bwana asifiwe. Hata kaburi ya sijaona kaburi imewekwa wawili, kaburi inawekwa mahali. Niliona wawili, ni dada mmoja tulimchukua Moi tukaenda kumzika kule Bungure kule Pandio, sijui ni Bungure kuingilia wapi kule kuingilia sijui kasika huko, tulienda huko, mimi ndio niliwapeleka. Akazikwa na mtoto wake wa kuzaliwa tu akiwa hapa kifuani hapa. Na hiyo mtoto hakuwa anajua dhambi ni nini, alikuwa mtoto mdogo. Lakini mibabe ambao mtu ametembea na miguu yake hawezi zikwa kaburi moja. Na hata mbinguni hakuna mtu ambaye mama uzuiwe kuingia mbinguni kwa sababu mtoto wako alikuwa mwenye dhambi sana. Wewe uingie mbinguni, yeye aelekee jehanamu mahali pake. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kwa hivyo hakuna mtoto ameruhusiwa kukutoa kwa wema wa Bwana. Wewe mtoto, hakuna mzazi ameruhusiwa kukutoa kwa wema wa Bwana. Four stages. The first stage ni yale maisha ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Hayo maisha ulikuwa nayo kabla hujaokoka, ulikuwa mtu wa aina gani? Ulikuwa unatembea namna gani? Ulikuwa unafanya nini? Lazima ujue na usisahau. Kuna mzee mmoja ambaye nampenda sana, tulikuwa na yeye, ni mmoja wale wazee walitukuza wakatulea katika wokovu, na kwamba alikuwa anasema kwamba kusahau kuna hatari. Sahau mengine yote, lakini usisahau kule Kristo alikutoa. Na ukae ukijua ya kwamba wewe unadaiwa. Nataka ujue unadaiwa. Unadaiwa nini? Shetani anakudai akurudishe kule ulitoka, kwa sababu kule ulikuwa mshirika wake na hakufurahi vile ulitoka, na anakudai. So you are wanted. Ambia jirani yako uko wanted. Kiingereza si kubwa sana hiyo. Mwambie uko wanted. Kuwa wanted ni kumaanisha kitu gani?
Serikali ikishakuweka uko wanted, hata wakati mwingine wewe inasema yule atapata huyu mtu tutampatia milioni 1. Na kuna mwingine naye inatolewa warrant ya kwamba akipatikana apigwe risasi. Sijui kama unaelewa. Kuna wanted sijazisomea, lakini nitazisomea kwa sababu pengine kama sitakuwa askari hapa Kenya, nitakuwa askari wa mbinguni. Nitaziangalia. Kuna wanted ya kwamba ukipatikana ushikwe, warrant of arrest. Ukipatikana ushikwe, warrant of arrest. Ukipatikana ushikwe. Kwa hivyo hata ukiwa kanisani, lakini sijui kama mnajua sheria sasa, hata kama niko wanted, askari hana mamlaka kuja kunitoa kwa madhabahu. Hiyo kisheria ni kinyume. Sifai kutolewa hapo, nastahili ningojewe hapo nje, na mimi nikatalia hapa. Kwa hivyo atakaa hapo nje na mimi nikae hapa ndani. Lakini siku hizi kama watu wanachomewa kwa kanisa, ni lipi haliwezi fanyika? Kama tear gas zinarushwa kwa kanisa, kama bullet zinarushwa kwa kanisa, ni lipi haliwezi kufanyika? So kukiwa na warrant of arrest, unastahili mahali popote utakapopatikana ushikwe. Alafu kuna warrant hiyo ingine ninasema ambayo ukipatikana upigwe risasi, na serikali hapo imemalizana na wewe. Hiyo ni another arrest, another warrant. So wewe Mkristo, wewe you are wanted. Ufalme wa giza unakudai, ufalme wa giza unakutaka, na ndio sababu ile siku utafanya mzaha katika wokovu, yale maroho ambayo uliponyoka kwake, yale maroho ambayo uliponyoka kwao yatakunja mbio sana yaje kukushika kwa sababu uko wanted. Sijui kama hiyo point inaingia. Wale ambao tumekombolewa kwa maroho za ukoo na familia ambazo zimefungwa na usherati, zimefungwa na ulevi, zimefungwa na ndoa kuvunjika, ile siku utafanya mzaha katika ufalme wa Mungu, ile kava ulikuwa nayo ikuondokee, utajikuta pale pale katika ile mahali ambapo uliponyoka. Point namba 2, kwa sababu sikutaka kuchukua muda mwingi sana pale. Maisha ya pili, the second stage, stage ya pili katika maisha ya Mkristo ni how you are delivered, how you are saved, vile uliokolewa. Uliokolewa namna gani? Pengine kuna mtu ako hapa na haukuongozwa na ombi la toba ukaokoka. Uliokoka kwa sababu gani? Uliokoka namna gani? Siku moja tukiwa na ushirika ule wa kuzunguka, mmewahi sikia ukishuhudiwa hapa wa makanisa mengi, tukaenda kwa mama mmoja alikuwa Mkatoliki, na alipokuwa ameanza kuugua, Roho Mtakatifu akanisukuma pamoja na wazee wengine watatu, akaniambia jioni, nendeni kwa yule mama muende mumuulize aliokoka namna gani. Mama akasema, mimi mtoto wangu alikuwa mgonjwa, na nikiwa nimeketi na yeye usiku wa manane, nikaona mwangaza umeingia kwa nyumba. Mwangaza ulipoingia kwa nyumba na mtoto wangu akapona, na kuanzia pale nikajua nimeokoka. Hiyo si njia ya kuokoka. Njia ya kuokoka ni kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Na kwa nini huwa tunaongozwa na ombi la toba? Saa hii sikia nikwambie, hata nikitaka kuingia kwa ofisi ya deputy president, mimi Gichuru nitoke hapa niende kwa deputy president ni ngumu sana. Lazima niwe kuna mtu ameniconnect na hiyo ofisi. Kwa hivyo nao wokovu, sababu ya kuongozwa na ombi la toba ni kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi kuna ukuta ambao umejengwa juu yake, ukuta wa dhambi ukaweka ukuta ya kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yako. Sasa unastahili uongozwe na ombi la toba na mtumishi wa Mungu ili sauti yako aipenyeshe kwa Mungu. Hiyo ndiyo njia ya kuokoka. Hata Paulo alipopigwa na mwangaza kaangushwa chini, aliambiwa amuka, uende kwa mtu wa Mungu anaitwa Ananias, uende kuombea.
Kwa hivyo njia ya kuokoka ni kuongozwa na ombi la toba, ya kwamba unaamini na moyo wako ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zako. Unaamini na moyo wako, unakiri na kinywa chako, unaokoka. Hiyo ndio njia ya kuokoka. Uliokoka kwa sababu gani? Uliokoka kwa sababu uliona unastahili kuwa kanisani, ama uliokoka ili uishi na Mungu? Uliokoka uwe na uhusiano na Mungu. Uliokoka ili ukapate kuokoa maisha yako, kwa sababu inaitwa to be saved, kuokolewa. Mwokozi anatuokoa kwa shida, anatuokoa kwa kuangamia, anatuokoa kwa mateso, anatuokoa kwa laana, anatuokoa kwa vitu vingi ambavyo vilikuwa vimezingira maisha yetu. Anatuokoa kwa sababu. Uliokoka kwa sababu gani? Hebu uliza jirani yako, aliokoka kwa sababu gani? Na kama uliokoka uende mbinguni, si uende? Bwana asifiwe sana. Kama uliokoka ili uende mbinguni, si uende? Na ukiona hujaenda mpaka saa hii, kuna sababu nyingine ya kuokoka. Yaani ukiona hujaenda mbinguni mpaka saa hii tangu uliokoka, kuna sababu nyingine ilisababisha uokolewe. Na hiyo sababu tutaiona tu tukiendelea. Point number 3. How is your life today? Maisha yako leo iko namna gani? Nataka nikuulize, maisha yako iko pale pale vile uliongozwa na ombi la toba siku ile uliokoka? Uko pale pale chini ya msalaba unanyunyiziwa damu? Uko pale tu. Hey, niko hapo wapendwa, sijaona mahali pengine pa kwenda. Niko hapo chini ya msalaba nina ususumu. Nasemanga nasusuma. Ama nasemanga nini? Bwana asifiwe sana. Ulipookoka, siku ile uliokoka, hiyo ilikuwa ni kama relay. Ilikuwa ni mahali pale ambapo wanariadha huwa wanapiga magoti alafu kibao kinapigwa wanachomoka. Hakuna kukaa pale tena wapendwa. Ulipookoka ilikuwa ni relay, ni kuondoka na kukimbia. Unakimbia wapi mpendwa? Unaondoka. By the way, wacha nisiongee sana kwa sababu nakuja kwa hizo points. Ulipookoka leo uko wapi? Ulikuwa mlevi, ulikuwa unakunywa pombe mpaka unalala kwa mtaro, unaenda ukisema kwamba mimi ni DC. Unakunywa pombe unaenda ukisema kwamba hii mimi ni nani? Tangu ulipookoka umetoka hapo ama uko hapo bado? Uko hapo ama umeshaondoka tayari? Uliokoka ukiwa mtu wa matusi. Hata leo hii unasema niguze uone, nitakwambia yale hujawahi sikia. Kwa hivyo kuna kastova ko ndani kamejaa mkebe wa matusi namna hii, kanangojeanga uguzwe. Uliokoka ukiwa mtu wa kiburi, kiburi bado kimeondoka ama bado kimekita mizizi ndani yako? Sasa swali ni kwamba vile ulikuwa na ukaokoka na mahali uko sasa, kuna tofauti gani? Sinaomba unisaidie kuuliza jirani yako. Hakuna kitu atakufanya hapa ni kanisani. Muulize. Muulize tofauti ya wakati ulikuwa hujaokoka na saa hii ni gani? Muulize tu. Muulize tu. Tofauti ya wakati ulikuwa hujaokoka na saa hii ni gani? Mke wangu anasema hivi. Hata kwangu hivi. Hey. Mnajua ni huyu ndiye ana mtu akwambia. Tofauti ya wakati ulikuwa hujaokoka Victor. Uko na miaka ngapi tangu umeokoka? Eh? Zinafika 20. 20. Tofauti ya wakati huo na saa hii ni gani? Kujua kupiga keyboard peke yake ama kuna lingine? Kuna mengine. Asante. Kijana wetu anasema kwamba mahali alitokea na mahali yuko saa hii kuna mwanya mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Misri na Canaan ni safari ndefu ya miaka ngapi? 40. Na sababu ya Mungu kupeleka hao watu Safari ya miaka 40 ni kwa sababu hata ukipiga hatua moja umeondokea Misri, umekaribia Kanaani. Wacha tuende kwa point number 4. How will you be? How will you be? Utakuwa namna gani kesho? Utakuwa mtu wa aina gani kesho? Utakuwa Mkristo wa aina gani kesho? That is a vision. Hayo ni maono ya mahali tunaenda. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu hapa ndani yetu watakuwa wahubiri wakubwa kesho, lakini usipowatingiza hivi wajielewe kuanzia mahali tuko saa hii, hautakuwa kile Mungu anataka uwe kesho. Na utakuwa unaulizwa ni nani alikuchelewesha stage, nasema ni my pastor. Hakuniambia kana kwamba kuna safari mbele. Boni Mwaitege anasema ya kwamba safari bado iko. Unazaa mtoto kamoja unatukana wale wamekuja kushikia mtoto. Oh, sijui hata mlipokuja kuna kitu mlileta, sijui mlikuja kunywa chai yangu bure. Unasahau utazaa tena. Mwingine anazaa Moi, pale Moi, unaacha umetukanana na manasi kutukanana kwenyewe. Oh, sijui nimeomba maji ya moto wameninyima. Oh, sijui mtoto wangu hawakumfunika vizuri. Oh, sijui alishika mtoto wangu akamuinamisha vibaya. Unaacha umetukanana na manasi kabisa. Kwani si tumewaona? Tumewaona. Si nimekuwa na manasi kwa huduma yangu. Wengine wakaja wakagombana kwa huduma nga. Daktari aliyetukana na aliyetukanana. Nikawa na wao ni washirika wangu. Ninakaa na wao nikijua yule alitukana yule, yule alitukana na yule. Kama wachungaji tunajua mambo mengi sana. Wote wako chini ya huduma yangu. Yule aliyetukanana mimba nga, hospitali ile ile nga, daktari yule yule. Na siku hiyo ndio huyo daktari mara yake ya kwanza kutushuhudia na mke wangu, Mungu amenifanyia kazi. Hey, Mungu amenifanyia kazi. Alikuwa daktari rafu, hata alijulikana hospitali nzima. Hata watu walipokuwa wamekuja wakakuta dada anapiga story na wapendwa wengine wa kanisa na anacheka, wakaona kama nalia. Badala ya kuona kama anacheka, wakaona kama nalia, kwa sababu hawakutarajia kicheko katikati ya watu. Alijulikana kama Hitler, lakini kwa muda tulikaa na yeye miaka 4 na nusu halibadilika. Na hiyo ndio tunasema ya kwamba kutoka mahali tuliokoka na kile kilichofanyika na kile tulicho sasa, kuna mahali tunaenda. Tusisahau kuna mahali tunaenda. Bwana asifiwe sana. I want to speak about highlighting the vision of God to our lives. Yaani nataka kufunua, nataka kuangazia maono ya Mungu katika maisha yetu. Naomba unisikize vizuri dakika kidogo, si kwamba nitakaa sana, lakini hofu yangu na mashaka yangu ni kana kwamba utakuwa umepokea kile nasikia Mungu ameweka kwa moyo wangu. Kwa sababu wapendwa, Mungu atusaidie. Tunataka kanisa hili tubadilishe kila mtu, hata yule aliyejulikana ni kana kwamba ni ile ni mnyama gani ya karibiki? Mnyama gani ya karibiki? Eh? Nini? Nguruwe. Ama amesema nini nguruwe? Nguruwe ina eh? Simba. Nani anakuambia simba ikaribiki? Nyinyi hamjaona hizi videos mpaka simba wanakumbatiana hivi na mtoto? Si ni hizi zetu ziko hapa sababu ya ukaidi wa wanadamu, zimekuwa kaidi nazo. Lakini Mungu hakuumba wanyama wakiwa na uadui namna hiyo na wanadamu. Na ndio sababu naona zile nchi ambazo kuna amani kidogo. Mnajua ni nchi gani kuna amani kidogo? Mimi niliambiwa na mtu ambaye alikuwa India. Akaniambia India, unaona hawa mama hawkers, hawa wanauza omena na wanauza ndizi na wanauza mandazi. Uwanga si lazima muuzaji akae pale. Muuzaji anaweka mandazi yake hapa na ndazi moja inajulikana ni 10 bob. Wewe unakuja na 50 yako, unachukua mandazi yako tatu, unaweka 50 hapo, unachukua chinji yako ya 20 bob, unaenda zako.
Nchi ambazo Mungu amezijalia hazina utukutu, akili za watu zimetulia, hazina ukorofi. Ni kama vile unajua mazingira ya Wundanyi. Watu wa Wundanyi hata ukimwangalia hivi unaonanga ako innocent. Nenda Kamtonga. Nenda Kamtonga. Nenda Voi. Hata ukiangalia mtu hivi unaona huyu ni kama ndovu ambayo imepigwa mshale. Lakini nenda Wundanyi. Watu wa Wundanyi hata ukiwaangalia wako wapole tu. Wamevaa manguo yao, mafulana yao mchana na jioni, wametulia tu, naona watu innocent. Nenda Chuka. Nenda Chuka town, hata ile nguo umevalia inapangiwa ikiwa kwa mwili. Bwana asifiwe. Nairobi ilikuwa namna hiyo, lakini siku hizi imetulia. Hata zile simu ilikuwa watu wanapokonywa pokonywa, saa hii mambo imetulia. Imetulia, wameuawa, ile haijawahi onekana. Sasa hii hata wale walikuwa wanapokonya watu simu mchana, sasa hii wako hatarini. Sababu sasa imeingia kwamba maskari wengi, na kama mnakumbuka, nafikiri president nafikiri Uhuru alipoingia aliondoa wale maaskari wa civilian, wanaitwaje wale Nairobi. Alipoondoa hata kiatu ilikuwa inapokonywa mchana, lakini wakarudishwa wale maaskari civilian wale. Sasa ikawa saa hii hujui ukipokonya huyu simu, huyu ako hapa next ni nani? Wameuliwa wa jamaa wa hizi mbaya sana. So I'm saying, ninasema kitu gani? Wanyama hawakuumbwa wawe wakorofi, lakini animals are responding kwa ukatili wa wanadamu. Sijui kama ni vile sijaangalia hiyo andiko, sikujua kama nitaongea hayo. Kuna andiko linasema kwamba hata viumbe vyote vinaugua vikingojea kukombolewa kwa wana wa Adamu ili navyo vikombolewe. So hata ng'ombe zetu zile mnaona zikiwa katili pale nyumbani, ziko katili kama wewe. Samahani. Samahani. Bwana asifiwe sana. Ziko katili kama wewe. Hata hizi simba na ndovu zinaua watu hapa, ziko katili kama sisi. Lakini si simba zote ziko katili na si ndovu zote ziko katili. Kuna nchi ambazo hanga si mbaya, mpaka wanyama unakuta ndovu inapewa ndizi na mtoto na mkono. Nyinyi mmeona hayo? Hamtaona? Mungu akujalie television na suku yake ama Star Times yake uone. Yes. Sasa wacha nigonge kidogo, niharibu kidogo. Mtu akibarikiwa, huanga anabarikiwa na vitu vyake. Na vitu vyake. Hata mashamba huwa inabarikiwa sababu yako. Hata uzao wako na mifugo yako inabarikiwa kwa sababu yako. So ukiwa mkatili, nao vitu zako zitakuwa katili. Utakuwa unapanda mahindi inatoa ile ua, ile inaitwaje ile mpunga ile? Inaitwaje ile ya mahindi? Eh? Ukishaona hili limetolea ile ua ile mpunga hapa, jiandae kufanya vibarua upate chakula. Hapo hakuna kitu. Yaani vitu vyetu tunabarikiwa kwa sababu vinabarikiwa kwa sababu yetu. Mtu ambaye amebarikiwa vitu zake zinafanya nini? Zinabarikiwa. Na mtu ambaye amelaaniwa, hata umpatie shamba likiwa mahindi imebeba tatu tatu, iko tayari ndovu itoke from nowhere ije iharibu hiyo mahindi ili usipate, kwa sababu you don't deserve that. That's not your portion. Na ndio sababu nilikwambia hata ukiweka namba ya Apostle William Kimani akuombee baraka zikuje, hata akiamrisha Apostle niombee nipate pikipiki, kwa mamlaka yake ile ako nayo aseme kwa jina la Yesu pokea, na kesho yake hiyo pikipiki iende, hiyo pikipiki ikuje, ingojee kesho kutwa inaenda. Utadanganyika tu iende iweke kama laani mahali, sababu ya shida kimetokea, uiweke laani mahali. Hiyo ndio kwenda, kwa sababu you don't deserve to have a motorbike. You are standard. Lakini tukiinuka standard ambazo, na nataka niwaambie kanisa hili, nawaambia hili for free. Kanisa hili Hatutahitaji kutafuta waombezi watuombee. Sisi wenyewe tukijiinua, tukifika kiwango ya kubarikiwa, baraka zitakuja automatically, hata bila kuwekewa mkono, hata bila kuombewa. Ni kama uwe na mapepo yako, hata tukiamrisha hapa yatoke, yatatoka, na ukitoka kwa ibada jioni mko pamoja, kwa sababu ndani yako kuna space ya hayo mapepo. Maisha yako iko na room special, special room ya hayo mapepo. Hata tukikupaka mafuta hapa, hata tukupake miguu, mikono na kichwa, na kama wewe mwenyewe haujaamua kuishi kama aliyetiwa mafuta na Bwana, uishi maisha ya mteule. Si tuliongea maisha ya uteua hapa siku ingine? Kama hujaamua kuishi maisha ya uteua kwa Bwana, hata tukikupaka mafuta, nataka nikwambie hayatakusaidia. But if you can lift up yourself, ujue ya kwamba nilikuwa kule nikafanyika hivi nikaokoka, saa hii niko mahali fulani na ninaenda mahali fulani. Usipoelewa hilo, nataka nikwambie hautasaidika. Vile vile maisha ya kawaida, nataka niwapatie mfano mzuri sana. Wakati tukiwa Mwatate, uwepo wa Mungu ulipanda ukapanda ukapanda ukapanda, na mimi nikaendelea kutumia ile neema Bwana amenipa kutangazia watu baraka, because that is my standard. Nikaendelea kutabiria watu baraka, nikaendelea kutangaza imani yangu na mwito wangu na kile Bwana aliniahidi aliponiokoa. Aliniambia ndani yako nitaweka anointing ya fruitfulness and increase, yaani kuzaa, kuzalisha na kuongezeka. Nikaendelea kutangaza hilo jambo. Hayo mambo yalianza kufanyika, ndugu Joshua, ama hayakufanyika? Ndio baadaye nikastakiwa kwa bishop, ikasemekana siwekei kanisa msingi, kazi yangu ni kuhubiri social gospel. Social gospel ni mambo ya kutabiria watu, mambo ya kutangazia watu baraka, mambo ya power. Nikastakiwa kwa bishop, na mimi nikamwambia bishop, that's my calling. Utafanya nini? That's my calling. Na nataka kusema hata kanisa hili la Mwachabo, haijalishi tumemark time miaka mingapi, lakini kwa sababu tuko na mahali tumetoka, kuna kile kilifanyika, kuna mahali tumefika, kule tunaenda wapendwa, wale watakaoshika neema hii na wale watakaoelewa kile Mungu ananena. Ni mzuri sana kwa kunena power, power, hey, power, na nisikie kabisa ile amepokea imefanyika. Lakini sasa nataka nikueleze, hata tukikupokeza nyumba, kama wewe moyo wako haujafika kiwango cha nyumba, sijui nani yeye atakuwa ameisahau mahali ukaingia. Na hata ukiingia utatolewa ndani, kwa sababu you don't deserve kukaa hapo ndani. Bwana apewe sifa. Hata ukinunua gari, gari litaenda. Gari litaenda. Hata tukikutabiria upate kazi, hiyo kazi utapata kwa sababu ya ile authority tumecommand hizo baraka zikuje, lakini utafutwa tu kwa sababu wewe mwenyewe hujajiweka kiwango ya hiyo kazi. Now, wacha tuingie ndani. Adamu, Mungu aliumba Adamu na mipango mizuri sana. Alimuumba Adamu, akaona nataka mtu wa kufanya ushirika na yeye. Nataka mtu ambaye niumbe kiumbe ambacho kinaweza kuwa that was second part. The second part. Because God created man in his own likeness and image. So Mungu akiwa na ushirika wake wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, wakaona waumbe mtu ambaye watamleta kwa huo ushirika. Lakini Adamu akakosa kuelewa kile Mungu amekusudia katika maisha yake, akaanguka kupitia mke wake, kupitia kula tunda la mti ambao waliambiwa wasikule, wakavunja ule ushirika, wakavunja ule uhusiano. Na tunaona Mungu akimfukuza Adamu, toka nenda huko, na akaweka upanga upande wa magharibi, mashariki, magharibi, mashariki, east side. East side ni magharibi ama mashariki? Mashariki. Akaweka upanga upande wa mashariki ili Adamu asije akathubutu kuingia tena katika shamba la Edeni. Akafukuzwa. Ile mpango wa Mungu alikuwa nao kwa Adamu ukavunjika na ukaharibika. Na Mungu akatenga Adamu akamtupa huko. That is Stage one. Adamu akawa mtu ambaye ametupwa kutoka kwa uso wa Bwana. That is stage one, ambayo ni state ya maisha ambayo tuliyokuwa ndani yake. Mungu akatafuta njia nyingi za kurudisha Adamu tena, kwa sababu moyo wa Mungu haukuwa na amani tangu pale. Mungu akatafuta njia nyingi sana za kuleta Adamu. Anatumia mbinu za kina wale ule uzao wa Adamu, anatafuta mbinu nyingi. Lakini tukija katika Isaia 66 mstari wa kwanza na wa pili, kuna neno tunapata pale. Mungu anatafuta njia za kurejesha mwanadamu. The book of Isaiah chapter 66 verse 1 and verse 2. Isaia iko ndani ya Biblia yako. 66 verse 1 and verse 2. Inasema ya kwamba Bwana akasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba namna gani? Mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Yaani wakati wa wana wa Israeli kuna mambo yalifanyika, lakini hayakufunua sura ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mungu alitafuta njia anazoweza kutembea na mwanadamu. Ndio sababu mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mungu anapeana karata, tabia ya mtu ambaye anaweza kutembea na yeye, tabia ya mtu ambaye anaweza kaa na yeye. Tabia ya kwanza inasema mtu aliye mnyonge, lakini unyonge sitaki uchukue unyonge wa udhaifu, nataka uchukue unyonge huu. Kiingereza inasema namna gani? Huo unyonge Kiingereza inauita namna gani? Eh? Contrite, yani moyo, yes. Ehe. Sasa yangu inasema even unto him that is poor. Hiyo poor nayo nimekatana nayo, sababu poor ni maskini, lakini Yesu alisema heri walio maskini wa roho. Yaani the mnyonge ni mtu aliye na uhitaji, mtu ambaye anajisikia niko chini, mtu ambaye hana kiburi, mtu ambaye ni mnyenyekevu. I wish ingeweka humble person, ama kuna version inasema humble. Kuna version inasema tofauti na Kiswahili na Kiingereza yangu hapa inaweka neno lingine. Yaani inasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye nitumie neno gani sasa? Wacha nitumie mtu aliye mnyenyekevu, kwa sababu ile ya pili imesema ya kwamba mtu aliyebondeka. Wacha nitumie unyenyekevu, mtu aliye na roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu, mtu ambaye roho yake iliyobondeka, iliyobondeka. Na ndio sababu katiba yangu siku zote na mwito wangu siku zote huko katika Ecclesiastes chapter 7 verse 4 inasema ya kwamba moyo wa mwenye hekima umo katika nyumba ya matanga, lakini moyo wa mpumbavu umo katika nyumba ya sherehe. Hiyo inamaanisha kitu gani? Mtu mwerevu huwa anakaa wakati wote na moyo uliobondeka, moyo ulionyenyekea, moyo ambao hauna kiburi. That is point number one. Mungu bado anatafuta huyu mtu. Point number two, tuingie kwa about our redemption. God offered a sacrifice. Mungu alitoa dhabihu kwa ajili ya kukomboa mwanadamu. Now we are talking of our redemption. We are talking of our deliverance. Biblia inasema Mungu alitoa dhabihu. Nisomee Waibrania 10 mstari wa 5. God offered a sacrifice for us to be saved. Mungu alitoa dhabihu. Wapendwa, maisha yetu ya dhambi tulilipiwa deni, tulilipiwa deni, si deni ya ndovu, si Pekee kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo mbingu inatudai kwa sababu mbingu ilifanya jukumu lake, ikatoa mwana wa pekee, Yesu mwana wa pekee. Maandiko yanasema namna gani?
Waebrania 10 mstari wa
Waebrania 10 mstari wa 5.
Waebrania mlango wa 10 mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Kwa hiyo hajapo duniani asema,
asema, dhabihu na toleo hukutaka,
dhabihu na toleo haukutaka,
lakini mwili uliniwekea tayari.
Huyu ni Yesu anaongea na wale watu tunaona kana kwamba Yesu mbinguni alikuwa na mwili na damu. Nataka tuelewe Yesu ni roho, na akiwa mbinguni hakuwa na mwili na damu. Amekuja kukuta hizi vitu kwa tumbo la Mariamu, lakini anamwambia mwili uliniandalia pale duniani ili nije kuingia ndani yake.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ni Yesu anaongea wakati anakuja. Wapendwa, Mungu aliona ya kwamba dhabihu zilizotolewa na Waisraeli za mbuzi na ng'ombe hazitoshi, hazina uwezo wa kukomboa mwanadamu. Akatafuta dhabihu ambayo iko na nguvu ya kukomboa mwanadamu. Akatafuta dhabihu ambayo inatoshana na hawa watu nataka kukomboa. Yesu akiwa juu mbinguni anasema, umeniandalia mwili ili nikapate kuingia ndani yake. Yesu alikuta mwili kwa tumbo la Mariamu, lakini Yesu hakuwa na mwili. Lakini kitu nataka niulize, nataka nione tukifika mbinguni, Yesu atakuwa huo mwili tutamuuliza uliweka wapi? Sababu ule ulimwengu kule mbinguni ni mambo ya rohoni. Sasa hatujui. Mimi bado niko na maswali ndani yangu. Elija mwili wake ulienda wapi? Elia mwili wake ulienda wapi? Bado niko na maswali. Enoku mwili wako ulipeleka wapi? Kwa sababu hao ni mashujaa walioenda na miili yao. Hata mwili wa Musa, kuna mtu alizika mwili wa Musa? Naonaga mke wangu anasoma andiko sana hizo, wewe unaona nikitaka kuuliza namuuliza. Hakuna mtu aliona mwili wa Musa. Shetani aling'ang'ania maiti ya Musa. Mungu akamwambia, nenda noko, huyu ni mtumishi wangu, mwili wake wachana nao. Na nafikiri ndio sababu pale mlimani walishuka na miili yao. Elia alishuka na mwili wake, Musa alishuka na mwili wake pale wakiwa mlimani pale nilitangulia kusema. Hayo mambo mengine wachana nayo, zingatia yale tumepewa jukumu kufanya saa hii. Mengine tutauliza tukifika mbinguni, ama Mungu akitujalia kuyafahamu tukiwa hapa tutashukuru. Katika hiyo point ya redemption, Yesu anasema mwili umeniandalia ili nikapate kuingia ndani yake na nilete ukombozi. Hebu sikia, we are born again in the kingdom of God. Wale ambao, sababu najua wengine tumetokea Catholic, wengine tumetokea wapi, wengine tumetokea kwingine. Nataka niseme ya kwamba sio Yesu kuzaliwa ndani yetu, bali ni sisi kuzaliwa tena ndani ya ufalme wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu hawezi kuwa mtoto tena. Yesu ni mfalme wa wafalme na ameketi katika mkono wa kuume wa Baba akituombea ili tukapate kutakasika, ili tukapate kukamilika, ili tukaache dhambi. Yesu anatuombea akiwa katika mkono wa kuume wa Baba. Kwa hivyo wakati tumekubali kuokoka, huwa ni sisi huwa tunazaliwa tena katika ufalme wa Yesu. Sisi ndio tunazaliwa tena, tena tukiwa watoto wadogo tunazaliwa tena katika ufalme wa Mungu. Hebu tusikie maneno yaliongewa hapa katika Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. John chapter 3 verse 1. John chapter 3 from verse 1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia Yesu akamwambia, Rabi, Alimjia Yesu usiku, sema usiku, sema usiku. Na kabla sijaendelea, kuna watu wanaulizanga Nikodemo alienda wapi? Alipoongea na Yesu, Nikodemo hakupotea. Nikodemo bado alirudi akiwa one of the secret disciples wa Yesu. Kando na wale tunajua 12, Yesu alikuwa na disciples wengine wa kisiri. Hata mimi kando na washirika nyinyi, niko na washirika wengine wa kisiri. Niko na wengine wa kisiri. Saa hii tunaadhimisha miaka 5, nyumba yetu tunatumianga jiko na ngasi. Na wakati mwingine tukicheza tunatumia kuni kimpango. Miaka 5 plus mpaka saa hii sisi hatujui bei ya ngasi. Lakini kuna mwana mmoja wa kiroho ambaye alitokea kwetu akasema, mkitaka kunikosea kwa hii nyumba ni siku ile mtajinunulia ngazi. Ngazi kisha tumaneni kwa duka langu ije chukuliwe ingine. Na tumesurvive namna hiyo miaka zaidi ya miaka 5. Hata mimi niko na secret disciples. So Nicodemus hakuachana na Yesu, hawakumalizania pale. Alibaki akiwa a secret disciple wa Yesu. Biblia inasema kwamba akamjia huyo, alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kwa kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Huo ni ujumbe wa siku ingine. Ukiwa na Mungu kuna vitu vitafanyika ambavyo si vya kawaida. Na ukiwa hauna Mungu, hata wewe mwenyewe utajua hapa sina Mungu. Na ndio sababu maishani mwangu nikikutana na kitu ambacho kinatisha, huwaga ninajiuliza, niko na Mungu? Hata kabla ya kuona shetani. Sababu ninajua ya kabisa nikiwa na Mungu, hata nikikutana na mabaya, Mungu alijua kitambo na hayo mabaya yamekuja na sababu. Hata badala kuandama shetani sana, hakuna ubaya unaweza kukujia kama Mungu hajaruhusu. Sijui kama tunaelewana. Kwa neno lingine, wacha niseme hivi, hakuna kitu shetani anaweza kufanya kama Mungu hajakubali, kama Mungu hajamruhusu. Ndio sababu nimesema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na nasikia mimi ni mtumishi wa Mungu, sina shaka na haya madhabahu nayaamini. Yule mama amezika hao watoto kwa sababu Mungu pengine alikuwa na sababu aliruhusu shetani auwe hao watoto. Lakini kuanzia sasa, wakati tumeanza mission ya huyu mama maisha yake katika madhabahu haya, mimi ninaamini ya kwamba shetani hataua. Shetani hataua. Kwa sababu madhabahu haya Mungu aliahidi watakuja watu ambao wamefungwa na watafunguliwa. Kulionekana kufuli zikiwa zimetandazwa hapa. Siku moja tukiwa fasting ya siku 4 hapa kanisani, tumekaa hapa, kukaonekana kufuli zikiwa zimelazwa hapa, kufuli nyingi sana ziko hapa zikiwa ziko locked. Na mara moja ukaonekana mkono umekuja ukapeana funguo katika madhabahu to unlock every padlock. Bwana asifiwe sana. So I have that confidence ya kwamba watakuja watu wamebanwa na tricycle, lakini kwa neema ya Bwana mkono wa Mungu utaunlock hiyo tricycle, hata kama ni kufuli gani. Praise the name of the Lord. Na ninasikia kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Mstari wa 3 unasema kwamba nilikuwa nimemaliza ishara hizi isipokuwa amekuwa pamoja naye. Mstari wa 3 akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Patia Bwana Yesu makofi. Nataka niunganishe andiko hilo na sura ya 19 mstari wa 34. Hiyo hiyo Yohana 19 verse 34.
Naomba dada Solvin unisomea hapo mbio mbio sana nisichoke sana na huko 34 1934 1934.
Yohana Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 34. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu.
Yesu akiwa pale msalabani, ameangikwa pale msalabani, amedungiliwa misumari, amevalishwa kofia ya miba. Kofia ya miba inamaanisha kwamba damu iliyotoka kwa kichwa cha Yesu ilikuwa ni damu ya kutakasa mawazo yetu. Kwa hivyo usiseme mawazo yangu anajikuta na waza vibaya. Damu ilitoka kwa kichwa chake ili mawazo yetu pia yatakasike.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki,
Akiwa pale msalabani, askari mmoja akachukua mkuki,
na mara ikatoka damu na maji.
akamdunga kaa katika mbavu zake, katika mbavu zake. Sasa hapa ninawaeleza mambo mawili peke yake. Mwambie jirani yako, hapa mchungaji anaeleza mambo mawili peke yake. Hebu tusomee tena alafu nieleze mambo mawili. Mambo mawili katika hilo andiko.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona samahani 35. Naye aliyeona amemshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ila ninyi nanyi mpate kusadiki.
Damu iliyotoka katika ubavu wa Yesu ilikuwa imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza, Kristo akafanyika mume, na katika ubavu wake vile Adamu au alitolewa kwa ubavu wa Adamu, kanisa wapendwa lilitoka katika ubavu wa Yesu. Damu iliyotoka na maji katika ubavu wa Yesu, damu iliyotoka na maji ikaweza kuumba mwanamke, ikaweza kutafuta mwanamke. Vile Hawa alitoka katika ubavu wa Adamu, kanisa nalo limepatikana kutoka ubavu wa Yesu. Tuko pamoja? Are we together? Jambo la pili ambalo lilifanyika ubavuni mwa Yesu kukatoka damu na maji. Wakati mtoto anazaliwa pale labor ward, huwa kunatoka damu na maji. Gonga jirani yako muulize huko aenda anguaga wagarana bana bana, wakienda kula mseto na wewe umeenda, tumeachwa na mwili lakini na muende sijui yako wapi, na hii mafundisho ni yake, nastahili kusikia hiyo. Pale labor ward, wakati mtoto anazaliwa huwa kunatoka damu na maji. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunazaliwa tena katika Yesu kupitia mkuki uliodunga Yesu ubavuni mwake. Hapo ndipo tunazaliwa mara ya pili, tunapomkubali Yesu kupitia damu na maji katika labor ward ya Yesu pale msalabani. Ambia jirani yako, msalabani Yesu alikuwa labor ward. Kama hujui labor ward ni nani, utauliza babako ama mamako ukifika nyumbani. Bwana asifiwe sana. Najua kuna mtu anaweza kuwa anashinda hii labor ward ni nini. Nenda uliza mamako kama ni msichana, nenda uliza babako kama yeye ni kijana. Bwana asifiwe sana. Yesu pale msalabani alikuwa labor ward, akapigwa mkuki kwa ubavu wake, kukatoka maji na damu. Na sisi tunazaliwa mara ya pili katika maji na damu ndani ya Kristo, tunapomwamini Kristo. Praise the name of the Lord. Tumeachana na point number 2. Tumesikia vile tuliokoka na tumesikia sasa vile tulivyookoka. Hiyo ni point number 2. Vile tulikuwa mbeleni, vile tulivyookolewa. Tuko kwa point sasa, point number 3 ambayo ni ya kuonyesha mahali tulipo sasa, where we are now, mahali tulipo sasa. Sasa wapendwa, tulikuwa waizi, tulikuwa wenye dhambi, tukaokoka, tukakombolewa. Sasa tumejikuta mahali tulipo.
Kila mmoja wetu anajua mahali yako. Si kila mtu anajua kwa wapi. Si kila mtu anajua amebeba nini. Si kila mtu anajua wokovu. Yaani unajua kabisa kuna mtu hata akisema Bwana asifiwe, huku ndani anaulizangwa, lakini wewe unaamuaje kuhusu hili jambo? Wapendwa, nimeokoka. Unasikia sauti na nyembamba sana inakuuliza huko ndani. Sasa umeokoka na hii mambo ni aje? Hebu uliza jirani yako ni aje? Bwana asifiwe sana. Yaani wapendwa, tulikuwa hivyo, tukafanyika hivyo, sasa tuko mahali tuko. Na hapo ndipo tunataka kuangalia sasa, we should grow as spiritual babes. Tunastahili tukue kama watoto wadogo, kama watoto wachanga. Asanteni sana kwa wale huwa mnanibakishia muda kama ule mmenibakishia leo, sababu sasa ikiwa saa hizo saa huu ujumbe nishamaliza. Leo sina kiporo cha ujumbe, namaliza. Tuko point number 3, mahali tulipo sasa, where we are now. Praise the name of the Lord. Aha, in the book of First Peter chapter 2 verse 2. The book of First Peter, Petero wa kwanza, sura ya pili mstari wa pili, ama tuanze mstari wa kwanza ili tuweze kuelewa zaidi.
Petero wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe. Sasa ngoja kwanza nitayarishe mtu. Ngoja kwanza nitayarishe. Inua mkono wako wa kulia, sema Bwana Yesu, ninakuomba uliyeniruhusu kuwa hai na ukanibariki na baraka ulizonibariki nazo na ukaniruhusu kukaa mbele ya madhabahu yako, neno ninalolisikia liwe na nguvu katika maisha yako, lisipite bure. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Yaani sema amen. Mimi na wewe wapendwa, kwa sababu hatuko ndani ya wokovu tunakutania. Mimi na wewe kwa sababu hatuko ndani ya wokovu kibahati mbaya, lazima tuwe kile Mungu anataka tuwe. By fire. Yes. Hatuwezi kurauka asubuhi kuoga namna hii tukaacha biashara zetu na boma zetu kuja kutania kanisani. Tuna mahali tunaenda. Tuko na kile tutakuwa kile Mungu anataka tuwe. Shetani apende asipende, lazima tutakuwa. Na kwa sababu hatukufa katika wale walikufa juzi na jana, tuko hai. Hapo ndipo nitakueleza kwa nini uko hai. Bwana asifiwe sana. Tusomee hilo andiko.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote
Wekeni mbali uovu wote
na hila yote
na hila yote
na unafiki na husuda.
na unafiki. Unafiki wapendwa, mimi saa hii kama sipendi mtu nataka nianze kumwambia sikupendi, lakini kama nakupenda nakwambia nakupenda, lakini kuambia mtu nakukunde sana na huku unasema hey, unataka kumuuma na meno. Hapana, hiyo hakuna. Wapendwa, wacheni niwaambie, tuko na Wakristo kanisani miaka yote, hata ukisaidiwa na Mungu kae miaka ingine 100, usipoweka mbali unafiki, hakuna mahali unaenda. Hata kama uliitwa uwe nabii, hautawahi tabiri hata siku moja. Hata kama uliitwa uwe mchungaji, hutawahi kuwa mchungaji hata siku moja. Hata kama uliitwa Mungu akuinue kiroho, ufike kiwango cha baraka fulani, ubarikiwe, uwe na magari, hutaendesha hata wheelbarrow. Wheelbarrow utajua kuendesha, si ni kushika hivi na kwenda. Wheelbarrow utaendesha, lakini gari hautaendesha kwa sababu hautabarikiwa zaidi ya moyo wako. Sikia niwaambie wapendwa, na hii roho ya unafiki tu tuikatae hata kwa manyumba zetu, hata kwa manyumba zetu, hata kwa vijiji vyetu. Wacheni tuwe na moyo safi. The Bible is very clear ya kwamba blessed are the pure in heart, for they will see God. Heri walio na moyo safi, kwa kuwa watafanya nini? Watamuona Mungu. Na ndio sababu nilisema adui mkubwa wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukifaulu kujipiga vita, ufaulu kujishinda, umeshinda adui wengine wote. Even the devil himself atakuheshimu ukijishinda wewe. Thank you for the media.
Huo ujumbe hata mimi nitapenda kuusikiza. Nasikia nabarikiwa. Ni wangapi wanabarikiwa pamoja na mimi? Hakuna haja nianze kukuambia wewe utaolewa na Muamerika, utaolewa na Muamerika ukiwa hujasoma. Muamerika utamtongoza na matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Wewe nimeona ukipanda ndege na unatoroka shuleni. Grade 7, grade 8. Unatoroka shuleni, alafu naanza kukuambia vile utaolewa na Muamerika na Mubritish. Hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, utaendesha gari kubwa kubwa, utaendesha gari kubwa kubwa na utoange fungu la kumi. Uendeshe gari kubwa. Bwana asifiwe sana. Oh, utajenga magorofa, oh, sijui utafanya nini. Lazima ufalme wa Mungu umepandwa katika kanuni za Mungu. Hapo ninajua nimeharibu, lakini siusahau hiyo, tusonge mbele. Najua nimekanyanga hapo, lakini we fanya hivi tusonge mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sindano ikishandungwa dawa imefanya nini? Dawa imeingia. Biblia inasema ya kwamba basi wekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usunda na mazingizio yote. Mazingizio yote.
Amen.
Aha. Pointi namba mstari wa pili.
Kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, na tumesikia vile tulizaliwa kwa damu na maji iliyotoka kwa ubavuni wa Yesu.
waliozaliwa sasa.
Kama watoto wadogo sasa, hata kama uliokoka kuna miaka 20, jione kana kwamba umeokoka leo.
Amen.
Ujiweke katika hiyo category, hiyo kiwango ya watoto wachanga vile Biblia inasema, ili usijione mtu mkubwa ukaja kuhukumiwa na kiutu chako kikubwa. Jiweke hapo katika mtoto mdogo ili uanze kukua sasa kutoka mahali tuko. Kama
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili
yatamanini maziwa ya akili
yasiyoghoshiwa,
yasiyogoshiwa. Nitakueleza kugoshiwa ni kufanya nini, mimi ni mkosi.
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ikiwa mme
Ngoja tu digest hiyo bwana, ilikuwa na uzito sana, ilikuwa nzito sana. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Wapendwa, mimi vile mnaniona niliokoka mwaka wa 74 na mpaka leo hii unakosana na mtu unamwambia tuwezi sameana na wewe hapa duniani, na uliokoka mwaka wa 72. Asi uliokoka mwaka wa 1968 na saa hii tuko hapa. Ukikasirika unatamani ubomoe hizi nyungu zote hizi zote, hata hii bundi ya mvunja vunja uangushe. Tangu 1968 unafanya nini? Tangu 1994 uliokoka unafanya nini? Hata wewe umeokoka mwaka wa 04 kufikia saa hii umeenda umbali gani? That's what the Bible says. Kama watoto wadogo yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kugoshiwa ni maziwa ambayo hayajachachuka, ni maziwa ambayo hayajaoza. Kwa hiyo sio kama mnajua maziwa kuharibika kwake ni kuwa maziwa lala. Kuharibika kwa maziwa ni kuwa, nataka niwaulize wamama, mtoto mdogo mchanga ambaye amezaliwa sasa, ukimpatia maziwa lala katayarisha hata labda akachungulia mbinguni. Maana sio sawa. Maziwa yaliyo goshiwa, eh? Inasema maziwa yaliyofanya nini na Solvin?
Maziwa ya akili yasiyoghoshiwa.
Yasiyogoshiwa. Mtoto mchanga haruhusiwi kunywa maziwa ambayo imegoshiwa. Hiyo ni ya wale mibabe. That's why we are saying, na umesikia mstari wa kwanza vile umeanza, tuweke mbali, tuweke kando. Sasa tunaambiwa tuwe kama watoto wadogo. Ehe, endelea.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
Ikiwa umeonja kwamba Bwana yu mwema,
mumwendee yeye, jiwe lililo hai
mwendee yeye, jiwe lililo hai
lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
lililokataliwa na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kitu Biblia inatuhimiza hapa ni kwamba Tusizoee wokovu, tusizoee Mungu, tusizoee madhabahu, tusizoee watumishi wa Mungu, kwa sababu tulipookoka tulikuwa tunaona watumishi wa Mungu kama malaika, na tulikuwa wakisema neno tunatetemeka, kama saa hii. Kama saa hii, I want to give a challenge. I want to give a challenge to praise and worship team. Kuna wadada tumebariki hapa watatu juzi, tukawajoin na team ya praise and worship. Sasa hao wadada Alhamisi wako hapa, wanakimbia mbio sana. Ndio sababu unaona sababu ya sheria yao sijui inasema nini, kama utakuja mazoezi usiimbe. Ndio sababu unaona hao ni kama wao walikuwa kwa madhabahu peke yao. Na wao wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu wamejoin madhabahu juzi. Kwa hivyo ni kama watoto wadogo wanatii, wanyenyekevu, wanatii kile kimesemwa. Lakini wale wengine mko wapi? Wale wa kitambo wale, kwa nini mnakosekana? Bwana asifiwe sana. Kwa nini mnakosekana? Sasa hao nao watakapoona hoi, kumbe hapa hapana mwelekeo, watakapoendelea kuzoea waone hai, kumbe hapa hakuna mwelekeo, kumbe hao wengine hata wakujangi, kumbe wanakujaga wakati wanataka. Wangojee Sunday tatu, utaanza kuwakosa mmoja baada ya mwingine. Na hiyo ndio maisha tuko nayo ya huduma. Lakini nawaombea Mungu kwa jina la Yesu, wale wana tumewaunganisha na praise and worship juzi, msizoee, shikilieni hapo. Hata ukikosekana ukosekane kwa sababu fulani ya lazima. Na wale wengine wa kitabu akina dada Patience, sitaki kuwahukumu kwa sababu maisha haya yako na mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Maisha haya yako na mambo mengi sana. Na hivyo ndivyo niliambia mke wangu. Jambo hilo lilitupiga juzi Alhamisi, lakini mimi nikaongea na mke wangu nikamwambia mimi nashindwa kulaumu mtu. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nashindwa naweza kuja kanisani namna gani bila sadaka. Hadi siku ile nilijikuta nakosa sadaka. Ndio niliacha hiyo mchezo wa kulaumu watu. Kwa nini unakuja kanisani bila sadaka? Sasa saa hii wanga nawahimiza, lakini siwalaumu na siwakosoi na siwakemei. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa hata hawa waimbaji wa kitambo ambao wanakosekana, siwezi kuwahukumu na siwezi kuwalaumu. Labda dada Patience hapa anaona kama kati ya hiyo kikosi ndiye ako hapa. Dada Patience namuelewa. Ni dada ambaye nampenda, ako na unyenyekevu sana, ni mtiifu na mtoaji fungu la kumi. Hata wakati anang'ang'ana na ng'ang'ana atoe fungu la kumi. She's a blessing to this ministry. Pamoja na nyinyi wengine wote ambao siwezi kuwataja nyote. Kwa hivyo siwezi kusimama nikasema wanakosekana kwa sababu ya kutoheshimu, kutofanya nini. Lakini nawaombea Mungu, tafadhali muwe kama watoto wadogo. Mtii madhabahu, msizoee madhabahu. Na hiyo ndiyo Petero anajaribu kusema hapa. Muwe kama watoto wadogo, wanaotamani maziwa isiyogoshiwa. Sawa sawa.
Mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
Wachana na hiyo sasa, wacha tutoke hapo. Nataka tusikize 1 Corinthians chapter 13 verse 11. First, tumesoma hilo andiko sana na nahisi ya kwamba hata leo liko na umuhimu wake. 1 Corinthians chapter 13 verse 11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga,
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga, Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni amen. Maisha ya rohoni ukijiachilia kwa Mungu na ushike neno lake, maisha yako ya kiroho haitakuwa complicated. Kwa sababu Mungu ataendelea kukufundisha na hekima yake itaendelea kuwa nyingi kwako. Alafu usichanganye changanye madhabahu, sababu hili jambo linaleta shida. Nimekuja kugundua tuko na watu kanisani, lakini mwingine amebeba Mackenzie, imani ya Mackenzie, mwingine amebeba ya Ezekiel, not Ezekiel. Wacha tuachane na hao wahubiri nisiwataje. Mwingine amebeba ya Kanyari, mwingine amebeba ya yule mwingine. Sasa nataka Paulo anaambia Timotheo ya kwamba wewe umelijua neno la Mungu safi, the pure gospel. Tuko na mababa zetu ambao wametufundisha pure gospel. Tuko na mababa zetu.
Usiende kuchanganya changanya mavitu huko, kuchanganya mavitu huko. Nasema hivyo kwa sababu gani? Siku moja kuna mshirika ambaye aliniambia, siongei mambo ya kusikia, mshirika aliniambia kwamba Pastor, hapa hatuwezi barikiwa kama hizi sadaka ndizo natubeba nazo na tulisha nazo. Sasa nikauliza, jamani, nitafanya nini? Sasa nitaanza nitafute kibarua nifanye ndio nije niwalishe msikule sadaka. Bwana asifiwe sana. Lakini sikieni niwaambie, hata fungu la 10 nitalirudisha kwa kanisa, nihakikishe umekuja ukasikia kile tunasikia saa hii, kwa sababu hazina kubwa ambayo tumeitiwa tuwekeze kwenu ni hili neno mnasikia saa hii. Ndio sababu ninatoka Mwatate nakuja na morning service, nikifika hapa na wabwaga pale njiani, nakimbilia wale wa Manoa ili kusikosekane mtu kuja kanisani. Siku nyingine tulienda karibu huko ndani ndani, huko ndani ndani kwa kina Karuru, tukiwa kwa kina ndugu Karuru, tukiwa tumeendea yule mama ambaye nimemwambia nitamwombea peke yake. Tumetoka Manoa tunafuruga huko ndani tukienda kutafuta kwake tumchukue aje kanisani, kwa sababu ninajua kabisa hata kama nitakuwa sina 100,000 na nikose hata pengine kujenga ghorofa mahali, lakini huenda kawa nimejenga ghorofa kwa mioyo ya watu. Na hiyo ndiyo hazina ya maana sana. Sasa mimi kama naweza kemewa na njia hiyo ya kwamba hakuna baraka kwa hii madhabahu kwa sababu sadaka ndizo mnakula ndizo zinawabeba. Sasa basi tutafanya nini? Si tumeisha? Nao niliwaambia nyani kakizaa mtoto, babu yangu alinidanganya. Kwani nakosanga kusema, nasemanga alinidanganya. Kaliambiwa kuwa kama mamako, kuwa kama babako, hatimaye kakamalizia kuwa na ile sehemu nyekundu wapi? Ni babu yangu alinidanganya, si ukweli, alinidanganya. Kwa hivyo shika imani ile tuko nayo, ule upendo tuko nao wa wapendwa hapa, shika huo. Bwana asifiwe. Shika huo upendo tuko nao, shika hiyo neema tuko nayo, shika huo muono mwenendo, shika lile neno na kufundisha. Na kama kuna mahali utasikia hilo neno liko na contradiction, wewe njoo niambie tu, uniambie neno ulifundisha Jumapili, hilo neno sikulikubali kwa sababu halina ukweli. Basi tutajaribu kufanya Bible study, hata mimi nijue kile sijui. Lakini kama umesikia neno lina kweli, lishike ukimbie nalo na utaona matunda yake baadaye. Point number 4 tukimalizia. Point number 4, it's all about we should fight and struggle to reach the perfection, because our destiny, mwisho wetu ni kukamilika. Mwisho wa kanisa ni kukamilika. Mwisho wa kanisa tunastahili tuwe kama Mungu. In the book of Matthew chapter 5 verse 48. Mathayo 5 mstari wa 48. Na nimesema niko na masaa mazuri, naenda kumaliza ujumbe wangu. Na hapa ndipo ningetaka kila mmoja asikize vizuri, kwa sababu bila kufika hapa, tusipofanya mazoezi ya kutembelea hapa sasa, tutatembea tukiwa tumefungwa na madhabahu za baba zetu. Tutatembea tukiwa tumefungwa na malaana. Hapa ndipo nataka usikize vizuri, ndio usikie vile tutatawala. How to rule over those powers and those altars. Matthew chapter 5 verse 48 inasema namna gani?
Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Wapendwa, mwito wetu, hata kama tumezungukwa na madoadoa ya aina gani, hata kama tuko na kunyasi namna gani, hata kama tuko na dhambi kiasi gani, malengo yetu na mwito wetu ni kukamilika kama baba yetu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi kuamka asubuhi ukafika jioni ukajiuliza ni wapi na wapi leo ninaweza laumiwa, ni jambo gani na gani nimefanya naweza kulaumiwa. Unaweza kujiuliza hivyo jioni. Ukiona lile jambo ulifanya unaweza laumiwa, unasikia ukiwa very sorry, unasikia ukihukumika na unaambia Bwana nisaidie, nisaidie. Now, sijui nifanyeje. Kile nataka kusema, ningekuwa na uwezo wa kukitoa ndani yangu na kukibandika ndani ya moyo wa kila mmoja wenu, ningeshukuru sana, kwa sababu hapa katika kueleza Nina wasiwasi kama mtaweza kuelewa kile ambacho nimebeba na kile ambacho ninasema. Lakini I want to speak about point number 4. Kile tunastahili kuwa, sababu ndio point number 4. Nataka kuileta namna hii. Nataka kuileta namna hii. Kutawala pamoja na Yesu. Sema kutawala pamoja na Yesu. Yesu amejaribu kutawala maisha yetu, lakini anakuta kwamba tunamwekea vikwazo kwa sababu hatushirikiani na yeye katika kutawala maisha yetu. Yesu anataka atubariki, atuinue kutoka mahali tuko, tuwe wabarikiwa na watu wa nje waseme kweli huyu mtu amebarikiwa. Lakini Yesu akianza hiyo process, anakuja anakuta unamwekea vikwazo, unamwekea vikwazo. Lakini sasa kanisa limefika mahali ambapo tunastahili tufundishwe na tunastahili tujitahidi na tung'ang'ane ili tuweze kutawala na Yesu. Tukianza kutawala pamoja na Yesu, mahali popote Yesu alienda, pepo zilipiga nduru zikikimbia. Na sisi tukishikamana na Yesu, hata kama ni kwa nyumba zetu, tukiingia ndani, kila pepo ilikuwa imejipanga pale, kwa sababu tumeshirikiana na Yesu kutawala. Nataka nikwambie wewe utatawala hiyo boma yako na hakuna pepo itainua kichwa. Kwa sababu gani? Umeshirikiana kutawala pamoja na Yesu. Kazi yako hakuna mtu atakuwekea mapepo kwa mlango kuja kukumwagia maji ya mganga ili usiuze. Na Yesu anasema uuze. Ukishirikiana na yeye, kutawala pamoja na yeye, mahali popote utakapokuwa, na Yesu atakuwa pale. Chochote utakachokisema, na Yesu atakuwa pale akisema pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana za ukoo na familia ambazo zinatutesa, zinatufuata, lakini sikia nikwambie, suluhisho hizi malaana. Na siku ile nyingine niliwaambia, nikawaambia laana na stagnations za ukoo na jamii ziko very stubborn, hata baada ya kuokoka haziondoki kwa haraka. Zinakataa kuondoka kwa sababu gani? Zinasema ni kweli umeokoka, ni kweli umeokoka, wewe ni Myahudi uliyemwamini Kristo, lakini uko na damu ya babu yako ndani yako, uko na sura ya babako ndani ya uso wako, mbele ya uso wako. Sasa unasemaje usishiriki mambo ya baba yako? Unasemaje usishiriki mambo ya babu yako? Unasemaje ukombolewe na ndugu kutokana na damu ambayo imefunga ndugu zako, na wewe mwenyewe uko na sura yao? Na tukasema ya kwamba ni lazima upande kiwango kingine hadi damu ya Yesu ambayo inayonena mema juu yako iwe na nguvu kuliko damu ya Beni Mwachovi, iwe na nguvu kuliko damu ya kina Beni Mwadime, iwe na nguvu kuliko ile sura iko kwa uso wako ya kina Beni Njoro. Damu ya Yesu iwe na nguvu. Na hili jambo nalo halifanyiki kwa sababu ya maombi ya msalaba kwa kifua. Hii mambo inawezekana baada ya kujua mahali ulikuwa, kile kilichofanyika, kile ulicho sasa, alafu rudi uelewe ya kwamba unaelekea na mahali unastahili kuwa unaingia sasa ni kutawala pamoja na Yesu. Utakapotawala pamoja na Yesu, Yesu ashindwi na lolote. Yesu ashindwi na lolote. Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu ashindwi na lolote. Hata kama kulikuwa na nini, utakaposhirikiana na Yesu katika kutawala, akiingia kutawala katika maisha yako, hata hutahitaji kuwekewa wekewa mikono. Nataka nikwambie wewe mwenyewe utajikomboa. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Na hapo ndipo nasikia kwamba madhabahu iko na nguvu. Nguvu ya madhabahu ni ile maombi na waombea, kama ile anointing tulikuwa nayo Sunday, alafu ninarudi na kuja na neno zito kama hili. Unafahamu ya kwamba unastahili kujiinua kiwango kingine hadi uanze kutawala na Yesu. Uanze kutawala na Yesu. Bwana asifiwe. Yaani sikia nikwambie, haustahili kuvaa wokovu kama ndera. Haustahili kuvaa wokovu kama ndera.
Unastahili uvae wokovu kama damu iliyo ndani yako. Nobody can separate you with your blood. Nobody. Lakini ukiuvaa kama ndera, utakamata hiyo ndera wakati umeitoa. Ukiuvaa kama ndera, ujue kuna tofauti ya nyama na ndera, ama ndera ni nyama. Kuna tofauti ya nyama na ndera, lakini ukivaa wokovu utembee na Yesu. Na hiyo ndio maono yangu wapendwa, hata kama ninang'ang'ana vita za aina gani, hayo ndio maono yangu. Na tukishika hayo maono wapendwa, hata hatutakuwa na haja ya kuja kumimina mimina mafuta hapa Mwachabo. Oh, tunamimina kona hii, oh, tunaelekeza mikono mfuko, tunaelekeza mikono Njombo, tunaelekeza mikono Mkengereni. Hakuna. Sisi wenyewe tukitembea tembea vile saa hii tuko hapa, magari ndio hayo yako hapo nje. Sisi ni hawa tumekanyanga hapa. Hawa ni makuhani, hawa ni watiwa mafuta, hawa ni mashujaa, hawa ni watu wanaotawala na Yesu. Hii Mwachabo itaachia ipende isipende. Itaachia ipende isipende. I don't care kama mume wako ameokoka ama hajaokoka. I don't care about that. Wewe peke yako umetosha kubomoa ngome zote na kusababisha familia yako ikombolewe na watoto wako wabarikiwe. Praise the name of the Lord. Wewe umetosha. Hata kama ulitamukiwa na nani, neno la Bwana liko na nguvu kuliko wale wamewahi kututamkia mabaya. Yani we are unstoppable. Wapendwa, tunatisha. Tunatisha wapendwa. Tukijielewa kile tumeitiwa wapendwa, tunatisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, mahali popote Yesu alienda alitenda mema. Alitenda mema. Si leo natamani utoke ndani ya nyumba hii ukiwa na Yesu mkubwa. Ndugu Mwamburi, Bwana toka hapa na huyu Yesu ende upate mawe Bwana ulete fungu la kumi hapa. Unafikiri tunasumbuliwa na mambo madogo madogo hata hapa sisi tumeshindwa kulipia. Unafikiri ukienda upate milioni 1 zile zinapata watu na usiwe mgumu. 100,000 ulete hapa na bahasha. Leta hiyo 100,000 hapa, tumefanya mangapi? Tumefanya mangapi? Na nyinyi nyote mkibarikiwa hivi saa hii mkitoka hapa, sijui niwarushie maji hivi hivi ya baraka, niwaambie nendeni mbarikiwe, muje na baraka, lakini nasikia tu ndani ya ulimwengu wa roho kuna kitu kinajengeka. You never remain the same. Hautabakia mtu wa kawaida. Nataka kutangaza katika madhabahu haya ya kwamba wana wa madhabahu haya hatutabakia kiwango kimoja. Hatutabakia hali ile ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaachilie kama baba anayeachilia wanawe walio waaminifu kwake, ambao anawatuma kwa mawindo waende wakawinde. Kwa nini nimeanza kughadhabika kuuliza mtakula mbuzi na maziwa yake? Yaani mtakula mbuzi na mtoto wake mchemshe na maziwa yake mpaka lini? Till when? Sijui kama ni wangapi wananielewa. Mnakula mbuzi na mtoto wake, alafu mnachemsha na maziwa yake, mnakula. Hadi lini? Mimi ni mzazi, mimi ni mchungaji. Mwito wangu ni wa uchungaji, si mwinjilisti. Mwinjilisti ni kwa neema, na walimu nao Mungu alinipa kwa sababu ya neema zake, lakini mimi ni mchungaji. Na mimi hakuna Mkristo siwezi shindwa kuendeshana na yeye, hata awe namna gani. Hata yule ambaye anatoka kanisani anaenda anavuta sigara, mimi tutatembea tu, kwa sababu kule nilitoka Mungu ndiye anajua, na ile neema amenipa yeye ndiye anajua. Tutatembea pamoja. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu amenipa neema ya transformer, to transform somebody. Na si kukutransform tu kwa mambo ya kawaida, kwa nguvu za Mungu you can be transformed. Somebody huyu mtu ambaye ako nothing, you can be somebody. You can be somebody in Jesus' name. Oh my Jesus, praise the name of the Lord. Nataka tu kama utasikia kupiga magoti, kama utasikia kuinua mikono, but I feel kuna kitu Mungu anaachilia kutoka mbingu. Azimio yetu ya leo Ni kuwa kama vile Mungu wetu alivyo, ni kutawala pamoja na Yesu. Wakristo wengi ndani ya kanisa wanateseka kwa sababu ya kule tumetoka, kule tumetoka. Wengine tunateseka kwa sababu hatujamshika Yesu atawale na sisi. Sasa tunateseka. We are the same people. We are in the same problems. We are in the same, hata tukiroga tunarogeka. But from today, yule mtu atakuroga wewe, atakuwa anajiroga yeye. Yule mtu atakutamkia mabaya, atakuwa anajitamkia wewe. I want to make sure, nataka kuhakikisha kwamba you people, nyinyi watu wa Mungu, kama mtakubaliana kushikamana na Yesu kile anafanya maishani mwenu, mtaweka mpaka kati yenu na watu wale wengine. God will put a distinction between you and your brothers and your sisters in Jesus' name. In Jesus' name. Nataka tuende mbele za Mungu. Nataka tuende mbele za Mungu. Nafikiri kwa hayo yote nimefundisha, wewe utajua mahali utaanzia Mungu. Nenda mbele za Mungu. Nasikia machozi mengi sana kwa sababu ya watu ambao wanahitaji kupokea hii neema, watu ambao wanahitaji kupokea ukombozi, watu ambao wanahitaji kupokea utukufu katika jina la Yesu. Receive whatever you desire before the Lord. Lekarababosheketekeriahanda rokoteketehia mahanda riataya. Shekarababababababababa. Baba, uketipo kiti chako cha enzi, achilia Bwana neema ya ajabu juu ya maisha ya watu hawa. Ninavunja nira zote na ngome zote kwa jina la Yesu. Yesu. Labosheketeketerimanda leketayaribaboshekeribababatayaриabosaya leketekeriabababosheherima. Lekatarabahanderitayarababo leketekaribaboseketeribayandarababatayaribaboseka leketeribayandaribaboseketeri-bababosayarababu. Sheribayandarababoteriabababasagarababu.